Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi chetu cha Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinakupa ufahamu kuhusiana na masuala mbalimbali ya haki, usawa, hasa katika dini yetu ya Kiislamu na hasa kutoka kwenye idara ya mahakama ya kadhi. Hii leo itakuwa tunaweza kuendeleza mada yetu tu ile ya masuala ya talaka, manake ni mada nzito, mada ambayo mara nyingi huweza kuzua hisia mseto. Na moja kwa moja itakuwa tunajiunga na mgeni wetu ambaye pia ni kadhi wetu mkuu, Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, aweze tu tuendelee na yale mazungumzo yetu ambapo tumewachia katika kipindi kilichopita. Naam Sheikh, karibu sana.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, wiki iliyopita tulianza kuzungumzia masuala ya talaka na hii leo ni mada ambayo tuseme huwa haiishi mara nyingi. Itakuwa tunaendelea kwamba nimeweza kupewa talaka. Ikiwa mwanamke ameweza kupewa talaka, nini kinapaswa kifanyike baadaye? Sasa hivi mume amekupa talaka, nini kinapaswa kufanyika?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, thana billah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ikisha kuwa na hakika kwamba talaka imepita, kwa maana mke amepokea waraka wa talaka na ameukubali. Kwa hivyo anachotakiwa kufanya mwanzo ni kukaa eda. Kuweza kukaa eda ni kwa maana anabaki katika ile nyumba ya ndoa kwa muda wa takriban miezi mitatu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat al-Baqara, wa mutallaqatu tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, yani walioachwa talaka watatarabusu, watakaa kukaa eda kwa muda thalathata quru. Iliyotumiwa ni quru. Wanazuoni wamesema maneno mengi sana kuhusu hii quru ni nini, inahusiana kwa na muda na cycle yake ya hedhi. Wengine wamesema ni mwanzo wa hedhi ama mwisho wa hedhi. Sasa hiyo ndio inaitwa quru, kwa maana ile hedhi yake. Almuhimu kuondoka katika khilaf. Kwa hivyo inaenda ni mwanamke peke yake atakayejua muda wake ni muda gani hasa. Kwa hivyo ni hedhi tatu, thalathata quru. Inaweza kuwa miezi mitatu, inaweza kuwa miezi miwili na siku 10, siku 5, tena miezi ya kamari hii ya kwenda mwezi wa Kiislamu, sio miezi ya kalenda ya mshahara. Kwa hivyo atahesabu huo muda, atabaki nyumbani, atajihifadhi, na katika huu muda anahitajika yeye kuendelea kumheshimu bwanake. Hawajibiki tena kumfanyia yale majukumu ya nyumbani. Hawatalala pamoja, nyumba iwe na muda na nafasi kwamba kila mtu ana chumba chake, na atakuwa anajisitiri kiasi fulani, wanaweza kuzungumza. Akimfanyia mambo mengine kama kupika nini, itakuwa ni katika ihsan, na yeye bado atakuwa anapokea chakula na kadhalika. Kwa hivyo atakuwa anafanya hivyo. Kwa hivyo hawezi kutoka akajiendea anavyotaka, madam nimeachwa, kaanza kufanya anavyotaka, akawa hamtii bwanake pale, itakuwa si sawa sawa. Lengo ni kwamba ule ni wakati hasa wa kila mtu kujitafakari, ajue ule uamuzi aliofanya na kuchukua hatua pengine waweze kurejeleana. Sasa ikiwa wakipenda kurejeleana mume na mke, ule ndio wakati baadaye wanaweza kuzungumza. Lakini hata kabla ya kuzungumza, kila mtu anakuwa mbunifu katika kujenga mazingira ya kuwarudisha, warudi kama wachumba pale wakitafutana, pengine watakuja, akirudi ana chokoleti, anajua anapenda hiki, anamletea. Na bibi naye anatengeza nyumba, itabadilisha makochi, ataipa mazingira na nini, hajaambiwa, lakini kwa alama mtu atajua sasa kuna ishara, tunaweza tukazungumza kwa ajili ya kuweza kurudiana. Saa nyingine watu wanaweza kuachana hivyo, wanaojua wanajua ni watu wawili tu wale mashahidi, watu wengine hata hawasitambue kwamba watu hata wameachana, wala hakuna kupigiana makelele wala hata kutukanana nako, majirani wote wajue na nyumbani wajue kwamba watu wameachana, waliachana na wao wawili na wapetiwa muda ili waweze kuweka mazingira waweze kupata nafasi za kuweza kurudiana. Na wakati mwingi baada ya wiki moja tu watu Wanarudiana. Wengine siku ile ile tu baada ya masaa unaona asharudiana, anaanza kujuta, lakini inakuwa imeshakuwa imehesabika.
Kuna hikma gani kwamba ikawekwa ni miezi mitatu? Kwamba talaka imetoka sasa mpaka mke aketi miezi mitatu, ima ndo afuate shughuli zake ama tuseme atafute kama ni kutafuta ndoa nyingine. Kuna hikma gani hapo?
Hili swali huwa linaulizwa, lakini si kwa kama Muislamu muamini ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, si swali la kuulizwa kusema kweli. Muhimu tu useme ni nini sheria imesema nini, dalili ni gani, basi mtu awe kusema sami'na wa atana. Tumesoma haya hapa kwamba Allah amesema wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Ni Allah amesema, ni dalili wala haihitaji tafsiri kwamba walioachwa watakaa muda. Kwa hivyo ni wanazuoni wanasema ni amrun ta'abudi, hiyo ni ibada kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wa fiqh wa usul wanasema alhukmu la yu'allalu bilhikma, yani hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si lazima ujue hikima ipo wapi ndio utekeleze. Madamu Allah kasema, Mtume amesema, ni sahihi hadithi, basi wewe vumilia kwa kadiri ambayo utakubali bila ya hata ya kuelewa, basi thawabu ni nyingi zaidi na imani ya huyo mtu ni kubwa zaidi. Lakini zipo hekima. Sasa hekima ni kwa watu wadhaifu wa imani, wale ambao wanataka kwa nini sasa ikasemeka hivi, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kutoa jambo ambalo halina hekima. Lakini kwa upungufu wetu tunaweza tusifikie ile kuelewa ni nini hikma, isitufanye sisi kuacha kutekeleza amri kama hii, lakini hekima ipo. Wataalam wa elimu za wanawake wamekuja kujua tena hivi karibuni, na ikamfanya mtaalam ambaye si Muislamu kwa tafiti alizozifanya akaweza kuingia kwa alipojua hizi aya, ilikuwaje mtume akajua hizi siri wakati huo ambapo hakukuwa na taaluma kama hii, wala yeye mwenyewe hajasoma, wanakujua ma specialist wa mambo ya elimu ya uzazi wamekuja kujua sana hizi chembe chembe za uhai za mume zinapoingia katika ufuko wa uzazi wa mwanamke zinaacha basamat kama fingerprints katika uzazi. Sasa zile fingerprints kila anapopata hedhi zinasafisha. Mara ya kwanza hazitoki mpaka baada mara ya tatu kusafishika, ndio zinaenda kusafishika kuondoka kabisa. Sasa mwanamke katika amana kubwa kabisa aliyopatiwa ni hii tu kizazi, kwa maana yeye ndio chombo cha kipekee ambao ataweza kuhifadhi mtoto mpaka azaliwe, na ule mtoto hahitaji kuchanganyika manii ya mume na mume mwingine, na hata zile wacha manii kuchanganyika katika kizazi cha mwanamke mmoja. Sasa yule mtoto anakwenda kuathirika. Kuna fingerprints za mwanamume mwingine, alafu zingine za mume mwingine. Huyu mwanamume, huyu mtoto atakayezaliwa atakuja kuwa na matatizo tu mbeleni, kama si kisaikolojia ni katika za kimaumbile na kadhalika. Sasa Mwenyezi Mungu ametaka kuhifadhi hawa watoto watakaozaliwa wasichanganyikiwe vyovyote, na kwa maana hivyo kile kizazi kinatakiwa kiwe safi kabisa kabla hakijapokea manii ya mwanamume mwingine, kiwe kimeondoka, sio tu na manii yote yametoka, lakini hata chembe chembe ama fingerprints katika kile kizazi huko wametoka. Wamejua baada ya miaka hii tu kwa tafiti za Kiingereza za Kizungu kwamba hizo zinaondoka baada ya miezi mitatu ya kuachwa, na kwa mwanamke aliyofiliwa pia miezi mitatu ama hedhi tatu haziondoi mpaka na miezi 4 na siku 10, kwa sababu ya mwili wa mwanamke unakuwa ni wenye kuathirika anapokuwa amefiliwa zaidi, mbali na yale mambo mengine aliyoyapata. Sasa utaona huyu mtaalamu ambaye si Muislamu aliweza kuingia katika Uislamu kwa sababu ya kutambua mambo haya. Hii ni hekima imejulikana saa hizi, hatukuwa tunaijua hapo zamani, na bado hatujui ni mangapi ya mengine yamefichika ambayo yapo katika hekima. Kwa hivyo hekima ipo pia, mambo hayo ni moja katika hayo, lakini ya zaidi ni kwamba ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, shukrani sana.
Swala la talaka likija, mara nyingi huwa tunaangalia watoto. Je, vipi wazazi ama hawa wanandoa ambao wametalikiana wanaweza kumlinda mtoto? Maanake ile talaka imepita, ni kweli sababu ya kutoelewana nyinyi wawili, lakini pale kuna watoto. Je, ni vipi dini kwanza inamwangalia mtoto na ni vipi pia hawa ambao walikuwa wanandoa wanaweza mlinda yule mtoto asiweze kuathirika na ile ndoa?
Na hili ni swala la tunaita hadhana katika fiqh. Na hadhana ni nani ambaye anastahiki mtoto akiwa mdogo baada ya watu kuachana, ni nani ambaye anastahiki kubaki na mtoto, inaitwa custody katika Kiingereza. Swala nani atabaki na mtoto inaitwa custody, care and control of the minor. Yani atabaki naye, atalala naye, atakuwa anamshughulikia na atakuwa yeye ndio ana amri juu ya yule mtoto. Alafu kuna na legal custody ambayo ni ya kisheria, kwamba kukiwa na maamuzi ya kisheria, mtoto asafiri, ahitaji passport, ahitaji nini, mambo yote ambayo yatahitaji uamuzi wa kisheria, na masuala yake ni nani ambayo anapatia. Sasa ile physical custody mwanzo anapatiwa mama kwa mwanzo, first priority ni masala ambayo yamehukumiwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa makhalifa, wakati wa Sayyidina Uthman vile vile, na masahaba wengi wamekwisha fanya uamuzi. Kwa hivyo tuko na precedents katika sheria ya Kiislamu ya masala kama hayo. Na general rule ni kwamba first priority anapatiwa mama, mtoto kukaa na mtoto, isipokuwa ukiwa na sababu zitakazoweza kuthibitishwa kwa ushahidi kwamba mama hastahiki, itakuwa kuna madhara mama akibaki na watoto. Wakati nafikiri kama si Sayyidina Umar, wakati wa Sayyidina Uthman walipoachana na wakawa wanapigania mtoto, basi yule mama akasema, huyu mtoto mimi nimembeba matumboni, nimemnyonyesha wakati akiwa dhaifu, alafu nimembeba, kitanda chake ni mapaja yangu, sasa nimemlea mpaka amekuwa mkubwa, anaanza kunihudumia, sasa tumeachana, babake anataka kunipokonya. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, anti ahaqu bihi ma lam tankihi. Kwa hiyo utakuwa una first priority ya kupata huyo mtoto madamu hujaolewa na bwana mwingine. Kwa hivyo akapatiwa hiyo na nafasi ya kuweza kumchukua. Na kesi nyingi nyingine, wakati wengine mtoto tena inasemekana mamake si hata Muislamu, babake mama ama babake si Muislamu, wakawa wanapigania mtoto. Akifikia umri fulani, akiwa mumayyiz, bado ni mtoto lakini amefikia umri anaweza kupambanua, basi Mtume akamwambia mtoto, huyu hapa babako na huyu hapa mamako, chagua unataka kwenda kwa nani. Akamwambia Mwenyezi Mungu, akaenda kwa mamake ambaye alikuwa ni katika alikuwa na mazingira mazuri zaidi ya Muislamu. Kwa hivyo kuanzia muda fulani anakuwa hana khiari, tunaangalia ile priority, lakini ikifikia wakati anaofikia anaweza kufanya uamuzi miaka 13, 14, 15 anaweza kupatiwa yule uchaguzi wa kufanya, isipokuwa Ibn al-Qayyim na anazungumza kwamba hii si la itlaqi, hii mtoto kupatiwa priority kuchagua si bila lazima, vile vile ikifika kwa kadhi aweze kuchunguza kwa nini anachagua hivyo. Mwingine alichagua hivyo, yule mama akamwambia, lakini hakimu, kabla huja amechagua kwenda kwa babake, lakini hebu muulize kwa nini hataki kuja kwangu, anataka kwenda kwa babake. Yule mtoto akasema, mimi kwa mama ananipiga na analazimisha niende madrasa na nachapwa, sasa nikaenda kwa babangu mimi napumzika na starehe. Kwa hivyo kadhi akabadilisha huko, akasema bora aende huku kwa mama, kwa sababu lengo sio mtoto astarehe tu akienda kule, lakini yale masomo ndio yatakayo kumsaidia. Kwa hivyo kabla katika mahakama mtoto hajachagua, kuna utafiti tunafanya, tunazungumza na watoto kwa njia ambayo inaweza kutupelekea kuchukua uamuzi wake wa kisasa. Kwa hiyo mtoto ana haki mwanzo aende kwa mamake. Mama atakuwa hastahiki kupewa mtoto Mfano yeye hata hakai pale, amepewa mtoto na yeye alafu amwachie kwa mtu mwingine. Mama ametoka usiku mzima, mchana mzima, akija saa 6 za usiku, mtoto anakaa kwa majirani, chakula zinaletwa, lakini ukioni athari yake kwa yule mtoto, amekuwa mgonjwa, madrasa haendi. Kwa hivyo ni anakuwa ni hatari kwa yule mtoto mustakabali wake. Saa nyingine mtoto hata anakutikana, anapatikana hatari katika majirani, amegongwa na gari kwa sababu mama yake hata hamshughulikii. Kwa hivyo huyo atakuwa si mama ambaye anastahiki. Wengine hasa amejitangaza kwamba yeye kazi zake ni kazi pengine si za kisheria, yeye mlevi, ni drug addict. Kwa hivyo lakini hayo yote lazima kuwe kuna ushahidi. Itakuwa ingawa yeye ana nafasi ya kwanza kupewa mtoto, lakini akipewa mtoto, mtoto atadhurika. Wakati huo ndio ile hadhana itahama, itaenda kwa si kwa baba, lakini inafaa ende kwa mamake huyu mama, alafu huyu baba awe ataendelea kumwangalia, ama vile vile wakikubaliana anaweza kwenda kwa baba katika hali kama hiyo. Mtoto akiwa kwa mama na baba atakuwa na haki ya kumwangalia, inaitwa right of access. Sasa hapa kunatokea sana shida. Mtu analipa kila siku, kila mwezi ama kila siku chakula cha mtoto, alafu kumuona inakuwa shida, anaambiwa muangalie hapa hapa, alafu uende zako. Sasa yule mtoto hapati time ya kuona. Mpaka wengine wanasema basi mimi sitasema, hakuna faida ya kutoa pesa. Kusema kweli, wanakuwa wote wako wanavutana, mang'ombe wawili wanapigana, ziumiazo ni nyasi. Unaona mtoto nda anaumia, lakini saa nyingi inakuwa ni makosa kwa huyo mtoto. Hata mkikosana, hii ni haki ya yule mtoto. Kama umeachiwa mtoto, mzazi alete pesa mwanamume, lakini na anayo haki babake kumchukua aende naye alale naye kama ni weekends na siku za holidays, au atakana. Watasema lakini sijui unatoa sababu, sijui kwake ni hivi ameoa, na wewe si huku, pengine wengine wameolewa, wengine ana mtoto hata anakaa kwa shangazi yake na kadhalika, lakini yule bado ni mtoto wake. Kwa hivyo hizo ndio baadhi ya changamoto. Na mtoto akisha kukaa kwa mamake, shida kubwa kabisa ni wazazi sasa wanasahau wanaume kuwakimu, kupeleka hiyo children maintenance. Wanaona kama huyu mimi mtalaka, hizi pesa zinaenda kuliwa na mwanamume mwingine ama na watu wengine, hazifanyi chochote. Wanakuwa wanaona ugumu, wanaona uchoyo, wajui kwamba ile ni pesa ya yule mtoto. Na kesi hizo ni nyingi, lakini kila siku tunachoangalia ni haki ya mtoto. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa ala almauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Yule aliyezaliwa mwana ambaye ni baba, ni wajibu wake kuangalia wale watoto wake pamoja na nguo zao bil ma'ruf, kulingana na uwezo aliopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Sheikh, tuseme kama mtu anataka talaka lakini ni mama, alafu anasema mimi nataka ile talaka kweli, lakini yule baba aseme kwamba mimi sitaki, kama wataka nikupe talaka lakini hawa watoto nikae nao mimi. Visa kama hivyo, sijui kama idara ya mahakama ya kadhi mnashughulikia vipi kwamba mimi condition yangu ya kupeana talaka, hawa watoto wangu, yule baba pengine anajiweza, mke pengine alikuwa hana kazi, condition yangu ni kwamba mimi nikae na watoto. Je, kesi kama hizi mnashughulikia vipi?
Naam, ni mambo ambayo yanatokea, ni wanaume wanayatumia, wanajua kwamba wanawake saa nyingine hawataweza kuangalia wale watoto, na wanawake nao wanaogopa kwamba hawa wakiondoka watoto watapokonywa, na nafsi zao na mioyo yao imefungamana sana na mapenzi na wale watoto. Kwa hivyo haya mambo mawili yanahusiana, ni mazuri yaweze kuangaliwa, jambo la ndoa na maangalizi na mapenzi ya watoto yamehusiana kwa karibu, lakini anafaa wazazi kuweza kuyatofautisha. Jambo la muhimu kabisa ni ile ndoa yenyewe. Watoto ni wajibu wao wote wawili kuweza kuangalia na kujenga ndoa yao. Kama ndoa yenyewe malengo yake hayapo kabisa, wala ndoa haifanyi tena kazi, wale watoto isiwe sababu ya kubakia tu pale, kwa sababu mara watu wakilazimishwa kuishi pamoja na hakuna tena mapenzi, hasara yake ni kubwa. Kwa hivyo lazima kuwe bado kutakuwa na wale mapenzi. Kwa hivyo tukizungumza haya ni watu waweze kujua haki zao. Mtu mwanamke katika ile tusingependa kuwe na talaka toba, lakini kama sababu zipo basi iweze kupatikana. Wengine wanaweza kubaki mwanamke hapo katika hiyo ndoa. Kuna kesi nimesikiza Nairobi, mpaka watoto wasema mimi nimebaki katika hii ndoa miaka mingi, lakini sasa watoto washamaliza university na wakubwa, mimi nimevumilia kutosha, mimi nataka kurudi kwangu. Yaani miaka yote amevumilia mambo mengi kwa sababu tu ya watoto wake, na hii ni aina ya dhulma ambayo inafanyika, lakini ni mhanga ambayo mwanamke amefanyia, amejitolea kwa ajili ya watoto wake. Kwa hivyo wakibakia pale katika ndoa, lazima kuwe kuna mazungumzo, waweze kubaki katika ndoa kwa ajili ya wao pamoja na watoto wao. Lakini zikiwa sababu zipo, hivyo ni vitisho tu wanaume wanafanya, lakini sheria ni hiyo hiyo. First priority itapatiwa mama, ikiwa isipokuwa kukiwa na ushahidi kwamba yeye hastahiki kupatiwa custody ya watoto. Kwa hivyo wanasema ni, lakini sio wengine wanasema mimi namjua kadhi, mimi najua nini. Kwa hivyo ndio ni vitisho, watu ni vita vya kisaikolojia ambavyo ukweli wake ndio huu. Kama unastahiki basi utapata, na ni ushahidi tu ambao utapelekea uamuzi wa haki katika wewe aidha kupata talaka na kupata watoto, lakini hawezi kulazimisha. Hivyo ni vitisho tu.
Katika ndoa kabla talaka kufanyika huwa tumewekeza, ima tumeweza kuwekeza ni hisia zetu, tumeweza kuwekeza hata na vitu vyetu. Talaka imetokea pale, kuna kugawanya vitu. Dini inasema nini? Kuna utapata mwanamke labda yule ambaye kile kitu alichowekeza labda alikuwa ni ule wakati wake kulea watoto, lakini hakuja hata na kitu, lakini anasema huyu bwana nilimpata, pengine alikuwa hana hata shahada, nimemvumilia mimi nalea watoto mpaka ama alikuwa Arabuni siku zote. Na kuna wale ambao hata mimi niliacha kazi kwa ajili yake, lakini imefika wakati wa kugawanya mali. Dini inasema nini?
Dini imesema watu wakiachana waachane kwa uzuri, fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Kwa hivyo watu wakiona wanakaa vizuri, na sababu za kuachana zikitokea, watu vile vile waachane vizuri. Kuachana kwa uzuri ni kukubali tu kwamba hii ndoa haikufanya kazi yake, na sasa imebidi tuweze kuachana. Unamrudisha kwao, kwa wazazi wake, humtukani wala umrushii vitu, unamwambia achague vile sana vitu vya nyumba vya kutumika, unaweza kumwachia mke wako akaenda, lakini mke naye amwachie, kama ni mume anaangalia na uwezo wake, ambakishie vile vya kumbakishia sifu, asiache nyumba tupu kama vile mpaka mtu anaanza alifu bei kwa kijiti, inakuwa si sawa sawa, inapelekea psychological torture. Kwa hivyo na zawadi ile tu ambayo tumesema mwanzo, amrudishie mahari yake, alafu ampatie na zawadi ya kuanzia maisha. Sasa hii zawadi italingana na uwezo wake na muda wa ile ndoa. Kama hiyo ni miaka 60 tu, alafu unajua kwa hawana kitu sasa, mpaka wengine wanafikia wanaweza kupoteza akili zao kama hutokuwa na makini, akikumbuka ule muda aliopoteza, na alafu wamewacha tena pengine bila ya sababu. Kwa hivyo anahitaji mataa yake sawa sawa kulingana na uwezo wako ambao na yeye ataweza kuanzia maisha. Pengine umemtoa kijijini, tena unajua pengine alikuwa yatima, hujui pale atakapoanza, basi unastahiki kumpatia zawadi ambayo ya kustahiki kuweza kuanzia maisha yake, apate sitara. Ni mzazi. Wazazi wengine wanaume ambao wanaachana, nashukuru nimeona anamwambia, anamlipia nyumba vile vile, yeye ndo ana uwezo, anatoka na amekuwa ameachana, anakumbuka ile ihsan ya miaka ile mingi, pamoja na kwamba hasa ikiwa wameishi na muda kama huu. Kuna wale ambao wanaolewa na wanatumiwa vibaya, wana baadhi ya wanaume wanapenda kuoa, wanaoa makusudi, hasa watoto wa shule wadogo wadogo. Nia yake kwa sababu ya historia utajua kwamba nia yake ni starehe peke yake, kwa sababu anaoa anaacha, anaoa anaacha, na wote anaoa ni wadogo wadogo, tena wengine amewatoa, amewamaliza, amewatoa shule, amewatoa university, Amewakatizia masomo yao, amewakatizia kazi yao. Sasa kama hawa wakiachwa bila ya sababu ya kuambiwa, talaka itakuwa imepita, lakini kwa ile athari aliyopatikana katika maisha yao inaitwa damages, anastahiki kulipa damages, lakini mke akiomba na akiweza kuthibitisha hasa hiyo historia. Inatokea sana upande wa Lamu, maeneo ya Lamu, mambo kama hayo, mtu ameoa wanawake wengi tu na anawacha wacha na wote ni mabaya. Nakumbuka Sheikh Ismail Allahu yarhamu alikuwa akiwaadhibu watu ambao wanaharibu maisha ya wasichana katika hali kama hizo, na wanastahiki mambo haki kama hiyo.
Naam, shukran sana Sheikh. Bila shaka masuala ya talaka ni masuala mapana, itakuwa tunaweza kuyajadili zaidi. Na mtazamaji, kufikia hapo ndio itakuwa tunatamatisha kipindi kwa siku ya leo. Hadi kufikia hapo, mimi ni Asha Kidusa, maasalam.